Naam, popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka Shirika la Reli Tanzania TRC. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala nikiwa na Agustino Bulegea. Mtazamaji, tukukaribisha sana. Leo hii tunakwenda kukuonesha kipindi maalum kuhusiana na uzinduzi wa safari rasmi za treni ya abiria kutoka Dar es Salaam na ikipita katika mikoa ya Tanga, Kilimanjaro hadi Arusha. Tukio ambalo mtazamaji limefanyika hivi karibuni na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli pale mkoani Arusha. Kumbuka tu kwamba ufufuaji wa reli hii ulianza mwaka 2017 na hatimaye mwaka 2019 safari za majaribio zikaanza na rasmi tumeanza usafirishaji katika mwaka huu 2020. Basi mtazamaji, nikukaribisha sana kwa niaba ya ofisi ya uhusiano kutoka Shirika la Reli Tanzania TRC na wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, tuweze kuona tukio hili kwa kina zaidi.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Kwa taarifa yako tu mtazamaji, reli hii ya kaskazini iliacha kufanya kazi miaka 30 iliyopita. Kutokana na umuhimu wake, serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli ikaweka fedha kwa ajili ya ufufuaji wa reli hii ambayo ilinufaisha baadhi ya mikoa kama vile Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, lakini pia hata mikoa jirani na hata nchi jirani. Mwaka 2017 serikali ikaweka fedha zaidi ya shilingi bilioni 14 kwa ajili ya kuanza kazi ya ufufuaji. Vijana wazalendo wakaingia kazini na kuchapa kazi ya ufufuaji wa reli hii ambayo inatajwa kwamba ilikuwa imezama chini ya ardhi kwa zaidi ya mita 1. Kazi ikafanyika usiku na mchana na hatimaye mwaka 2019 matunda yakaanza kuonekana kwa treni za mizigo na sasa ni abiria. Mtazamaji, kama nilivyokujuza, leo hii tunajikita katika kipindi chetu kwa kuangalia tukio zima la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kuzindua rasmi safari za treni ya abiria kutoka Dar es Salaam hadi Arusha ambazo zilisimama kwa takribani miaka 30. Na mtazamaji, kama ilivyoelezwa hapo awali kwamba treni ya mwisho kuonekana hapa mkoani Arusha ilikuwa ni mwaka 1986. Na hali hii inatokana na kubinafsishwa kwa mashirika ya umma ikiwemo reli. Mtazamaji, tukio hili limefanyika jijini Arusha ambalo limehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama, serikali wakiongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tukio hili lilipambwa na kila aina ya burudani kutoka kwa wasanii, lakini pia hata viongozi wa kada mbalimbali, mfano bendi hii ya polisi ambayo nayo ilichagizwa na mkuu wa majeshi CDF Venance Mabeyo kuonesha uwezo wake wa kuiongoza bendi hii ya polisi katika upigaji wa matarumbeta. Mambo yakawa hivi. Mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Kenan Kihongosi naye akaonesha uwezo wake.
Vituo vya afya, hospitali za wilaya, amelinda madini na watoto hospitalini. Uwe Magufuli namba moja, namba moja, Magufuli namba moja, namba moja, Magufuli namba moja, namba moja, namba moja, Magufuli namba moja, namba moja.
Basi yote hii ni sehemu ya burudani. Yote 9, 10, mgeni rasmi Rais John Pombe Magufuli akawasili uwanjani hapa kwa ajili ya zoezi kuanza.
Mheshimiwa Rais sasa anapokewa na viongozi mbalimbali, waziri, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wote anapita hapa akisalimiana nao, anapunga mkono kule, punga mkono kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari kwa
Ndipo ukafika muda wa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa kutoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huu wa ufufuaji wa reli ya kaskazini ambayo gharama ya ufufuaji wake inatajwa kufikia zaidi ya bilioni 14 za Kitanzania na zote zikiwa ni fedha ambazo zimetolewa na serikali.
Mheshimiwa Rais, uzinduzi huu unatanguliwa na ukarabati wa njia hii kutokea Dar es Salaam kuja Tanga, kuja Moshi na kufika hapa. Na thamani yake katika ukarabati huu Mheshimiwa Rais imegharimu zaidi ya bilioni 14. Na pesa hii Mheshimiwa Rais imetolewa na serikali yako, serikali ya awamu ya 5. Mheshimiwa Rais, kazi hii ya ukarabati ilifanywa na mainjinia wetu wazalendo wa Tanzania kutoka shirika la reli na mafundi mchundo na vijana wengine vibarua zaidi ya 600 ambao tulishiriki nao katika kuirudishia hii treni.
Mkurugenzi mkuu Masanja Kadogosa akaenda mbali zaidi kwa kusema shirika la reli limepata mafanikio makubwa kwa kipindi hiki kifupi, kwani hadi sasa limefanikiwa kusafirisha zaidi ya abiria 50,000 kutoka Dar es Salaam, Moshi hadi Arusha.
Mheshimiwa Rais, tangia tuanze takriban sasa ni miezi 9 kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kuja Moshi, lakini kutoka Moshi kuja hapa tumeanza tangia tarehe 1. Mpaka sasa hivi tumesafirisha zaidi ya abiria watu 50,576 na tumesafirisha tani zaidi ya 26,000 za mbolea na za simenti. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa average kuna Watanzania zaidi ya 5,000 wakuja Arusha, Moshi, Tanga wanategemea reli hii kwa sasa.
Mkurugenzi mkuu akazungumzia kuhusu mradi wa ukarabati wa mabehewa zaidi ya 600 ya mizigo, lakini pia ukarabati wa vichwa vya treni 23 ambapo 16 kati ya hivyo vimekwisha kamilika na vimeanza kufanya kazi, huku akigusia ushirikiano uliopo baina ya TRC na mamlaka ya bandari katika kumrahisishia mwananchi kupata huduma ya mizigo kutoka bandari ya Tanga hadi Arusha.
Tuna ukarabati wa mabehewa zaidi ya 600 ambao 200 tayari imeshakamilika, lakini vile tuna ukarabati, tumefanya ukarabati zaidi wa vichwa vyetu 23, 16 imeshakamilika na 7 bado zinaendelea kwenye karakana yetu ya Morogoro. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa kazi kubwa unayoifanya sio tu kufufua, lakini ni kujenga reli mpya. Na sisi Mheshimiwa Rais, kwa sisi watumishi wa reli tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, tuna ushirikiano wa karibu sana na wenzetu wa bandari na Marine Service. Hapo nyuma tu kidogo tumewapa watu wa bandari sehemu ya kuweka makontena. Tutaanza usafirishaji wa makontena kutoka bandari ya Tanga, watu wa Arusha watachukulia mizigo yao hapa. Mheshimiwa Rais, wenzetu wa Marine tunataka na tumejipanga, mtu atatoka Bukoba kwa tiketi moja, utakuja Mwanza, utapanda treni, utakuja Dar es Salaam, utapanda treni, utakuja Arusha kwa treni kwa tiketi moja, na sio kwamba unapotoka ukate tiketi nyingine moja.
Mtazamaji, katika hafla hii mhandisi Elias John Kwandikwa akapata nafasi ya kutoa neno mbele ya hadhara hii, ambaye yeye akajikita zaidi kuzungumzia manufaa yaliyopatikana kutokana na kuundwa kwa sheria namba 10 ya reli ya mwaka 2017 ambayo iliviunganisha iliyokuwa TRL na RAHCO kwa maana ya kampuni iliyokuwa ikisimamia rasilimali za reli nchini na kuwa TRC.
Sheria namba 10 ya mwaka 2017, sheria ya reli. Sheria hii Mheshimiwa Rais, baada ya kuitunga kwa maelekezo yako, imeleta ufanisi na hatimaye tunayaona mambo makubwa haya. Sheria hiyo iliunganisha shirika letu la reli na RAHCO kupata TRC.
Kwa hiyo tunaendelea kuisimamia vizuri na matunda yake haya tunayaona. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana pia kwa kuweza kutupatia fedha. Haya yote ambayo mtendaji mkuu wa shirika letu la reli amezungumza ni kwa sababu yako Mheshimiwa Rais, umekuwa umetupatia fedha kwa maelekezo yako, tumeweza kukarabati reli kama tunavyoona, tumeweza kununua mabehewa na kufanya ukarabati na mambo ambayo ndugu yangu Kadogosa ameyazungumza, na yote kwa kweli nikubali kwamba yako sahihi.
Mtazamaji, ndipo ikafika zamu ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuzungumza na Watanzania hawa, ambapo akaanza kutoa mfano juu ya utafiti uliofanywa na watu mbalimbali kuhusu ukosefu wa miundombinu thabiti inavyozikosesha nchi za Afrika mapato kwa 2% na hata kuongeza bei za bidhaa kwa 40%. Lakini furaha yake kubwa ni kuona majibu ya tafiti hizi zinajibiwa na Watanzania wenyewe katika kufufua miundombinu ya reli.
Miundombinu ya usafiri ni kichocheo kikubwa cha ustawi wa shughuli za uchumi na uzalishaji, ikiwemo biashara, viwanda, kilimo, uvuvi, ufugaji, utalii na hata uchimbaji madini. Ukosefu ama ubovu wa miundombinu ya usafiri ni kikwazo kikubwa cha ustawi na shughuli hizo. Mathalani, tafiti zinaonyesha kwamba ukosefu ama ubovu wa miundombinu ya usafiri unapunguza pato la nchi za Afrika kwa 2% na kuongeza bei ya bidhaa kwa 40%. Lakini pia ni kwa kuzingatia hilo, leo nimefurahi sana kuja hapa stesheni ya Arusha kuzindua usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam, Tanga, Korogwe, Moshi hadi Arusha ambao ulikuwa umesimama kwa takriban miaka 30. Mbali na kwamba kufufuliwa kwa njia hii ya reli kunachochea shughuli za uchumi na uzalishaji ikiwemo biashara, viwanda, kilimo, ufugaji na utalii kwenye mikoa hii ya kaskazini, lakini pia itapunguza bei ya bidhaa kwa nchi. Mheshimiwa Kadogosa ameeleza hapa ni kwa namna gani bei imepungua kwa kusafiri kwa kutumia treni.
Naam, kwa kazi hii hakika TRC tumezipokea pongezi zako Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mtazamaji, Rais Magufuli akawasihi viongozi wa sasa na hata wale wajao kwa vizazi vijavyo kwamba reli hii ilikufa kutokana na makosa ya kubinafsisha mali za umma, kwani kufanya hivyo ni dhambi kubwa mno.
Ninyi ndugu zangu wana Arusha na Watanzania mnafahamu reli ilikuwa imefikia wapi? Reli ilikuwa imefikia wapi? Kijana aliyezaliwa miaka 30 iliyopita hakufanikiwa kuona treni hapa Arusha au Moshi au Tanga. Maana yake tulikuwa tumefikia mahali pabaya. Na huu ni ukweli, siwezi kuuficha. Na hili liwe fundisho kwetu sisi wa Tanzania na hata vizazi vinavyokuja baadaye kwamba kubinafsisha reli, ndege na meli ni dhambi kubwa. Hii shirika la reli tulibinafsisha, wakawa wanachukua mabehewa yetu, wanachukua vichwa, wanapeleka kule. Kwa hiyo pakawa hakuna chochote. Lakini pia watendaji wakawa wanastaafishwa, wafanyakazi wakawa wanaachishwa kazi. Hii tumejifunza, na ndiyo maana nasema nawashukuru sana watendaji wa TRC, kwa sababu nilipofika nikawaeleza kwamba ni lazima sasa tufanye mabadiliko, tuachane na yule aliyekuwa mbia wetu, lakini tujipange sisi wa Tanzania. Tuna damu hizo hizo, tuna vichwa hivyo hivyo, tuna nywele hizo hizo. Hatuwezi tukashindwa kujipanga na kupanga mambo yanayotuhusu sisi.
Rais Magufuli ameongeza kuwa kupitia mfano huu uliofanywa na shirika la reli Tanzania TRC, inabidi sasa Watanzania kujiamini na kwamba tunaweza kufanya kazi kubwa ambazo wengi wanadhani hatuwezi.
Mbali na kufufua reli hii, wamefanya pia ukarabati wa reli ya kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, na mmenunua vichwa vipya 11 kutoka Marekani vya treni. Mmekarabati mabehewa ya mizigo 347.
Wamekarabati hapa, hatukutafuta mtu kutoka nje. Wataalamu tunao. Vichwa vya Watanzania vina akili mno, lakini tatizo hatuaminiani. Ninawaomba Watanzania kupitia mfano huu wa TRC tuanze kujiamini na tutafanya makubwa ambayo wengine hawawezi wakayafanya. Na ndiyo maana nimesema mabehewa yote ya mizigo 347 yamekarabatiwa hapa na mabehewa ya abiria 20 yamekarabatiwa hapa. Hii imeongeza uwezo wenu wa kusafirisha mizigo kutoka tani 186,963 hadi tani 425,787 katika mwaka wa 2019-20.
Rais Magufuli akaongeza kuwa kutokana na juhudi zilizoonyeshwa na shirika la reli kupitia Wizara ya Ujenzi, basi wao kama serikali kuu watawaunga mkono katika ununuzi wa vichwa 39 vya treni kwa njia kuu na vichwa vingine 18 vya treni vya sogeza sogeza na mabehewa 800 ya mizigo, lakini pia mabehewa 37 ya abiria.
Tumepanga kununua vichwa vipya 39 vya treni kwa njia kuu, lakini vichwa 18 vya treni sogeza sogeza, na tumepanga kununua mabehewa 800 ya mizigo na mabehewa 37 ya abiria. Tunataka shirika hili la TRC liwe mfano katika Afrika kwa mashirika yanayofanya biashara na kufanya kazi kwa kuhudumia wananchi wake, wakiwepo wananchi wanyonge. Wito wangu kwenu, hakikisheni mnaendelea kuimarisha na kuboresha huduma zenu. Pia hakikisheni gharama zenu zinakuwa chini. Lakini pia hakikisheni mnapiga rushwa ili Watanzania waweze kunufaika na usafiri huu.
Rais Magufuli akatoa wito kwa wananchi wa Arusha kuitumia reli hiyo kwa manufaa yao ili kujiongezea kipato, lakini pia waitunze kwa manufaa yao.
Pia hapo natoa wito kwa Watanzania hususani wakazi wa mikoa hii ya kaskazini kutumia reli hii vizuri ili kuweza kunufaika nayo. Serikali tayari imetekeleza wajibu wake, sasa ni wajibu wa Watanzania wote kuilinda. Ninafahamu kuna wakati nilisikia kwamba palikuwepo na watu wanafanya njama za kuharibu hata reli. Mimi ninawaomba Watanzania wa kanda ya kaskazini na Watanzania mahali pote panapopita treni wahakikishe miundombinu ya treni inatunzwa ili iweze kutuhudumia vizuri, iweze kutusaidia vizuri. Ujio wa treni hii hapa Arusha, uchumi wake utapanda, watu watafanya biashara, hata mamalishe utapeleka vyakula vyako kwa uongozi wa treni pale, na wanaoteremka wenye gesi watapata kwa mpigo. Kwa hiyo ujio huu ni suluhisho muhimu kwa ajili ya kujenga uchumi wa maeneo haya.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli hakusita kuwapongeza viongozi waliofanikisha kukamilika kwa ufufuaji wa reli hii, akiwemo mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa.
Tafiti nyingi zinathibitisha kuwa usafiri wa reli na meli ndiyo sahihi kwa kusafirisha mizigo mikubwa umbali mrefu. Na hii ndiyo sababu hivi sasa tumeamua kufanya upanuzi mkubwa wa bandari zetu, bandari ya Dar es Salaam, Mtwara na bandari ya Tanga. Tunataka mizigo inayokuja Arusha na Moshi isishushwe bandari ya Dar es Salaam, bali ishushwe kwenye bandari ya Tanga na kisha iletwe Kilimanjaro, iletwe Arusha na nyingine itumike pale pale Tanga. Na hii itapunguza gharama, lakini itaongeza ajira kwa vijana wetu na Watanzania wetu. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii kuipongeza sana Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano pamoja na uongozi wa shirika la reli ukiongozwa na bodi ya TRC chini ya wenyekiti wa Profesa Kondoro pamoja na bodi. Lakini nawapongeza pia mkurugenzi mtendaji Bwana Masanja Kadogosa, sio tu kwa kufufua reli hii, Lakini kwa jitihada zenu na kuimarisha usafiri wa reli. Asanteni sana. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki shirika letu la reli. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa niko tayari kwa shughuli iliyonileta hapa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Naam mtazamaji, kama alivyoeleza yupo tayari kuzindua na kweli sasa anaelekea katika uzinduzi wa safari hizi za treni. Pata mambo hayo.
Sasa yuko tayari, anaangalia 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Sasa Mheshimiwa Rais baada hapa amekwisha zindua, anaingia kwenye behewa sasa, na watu wa itifaki wataonyesha nani anaendelea naye humo. Hakika jambo kubwa sana, treni inapendeza, anapunga mkono Mheshimiwa Rais. Kuna vituo vya treni, naona mabehewa hapa yanang'aa kweli kweli. Baba sasa anaongoza.
Tujenge imani ya Watanzania kuona wanatembelea kwenye TRC yao. Sawa bwana. Na lugha za watumishi. Hamjambo Arusha, TRC oye! Maendeleo oye! Mutaitumia vizuri treni. Mungu awajalie sana, mbarikiwe, mchape kazi kwa ajili ya maendeleo ya Arusha. Asanteni sana.
Naam mtazamaji, wakati rais akiendelea kusalimiana na baadhi ya wananchi ambao wameonyesha furaha yao kubwa kutokana na uzinduzi wa safari hizi, nimefanikiwa kuzungumza na wananchi ambao wamejitokeza kushuhudia tukio hili kubwa. Hebu ungana nami tena kwa mara nyingine nikizungumza na wananchi.
Naam mtazamaji, mara baada ya Mheshimiwa Rais kuweza kumsikiliza hapo na viongozi wengine, napata nafasi ya kuzungumza na wana Arusha hapa ambao wamekuja kumsikiliza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mzee wangu unaitwa nani wewe?
Naitwa Titus Samson Mduda.
Titus Samson Mduda.
Ndio.
Unazungumziaje usafiri wa treni kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais sasa?
Ase, kwa kweli tunashukuru Mungu, tunasema Mungu amjalie tu, kwa sababu tulikuwa tumekosa muda mrefu mpaka tunafikia umri huu tulikuwa hatujawahi kuona kabisa. Kwa kweli tunashukuru Mungu ambariki tu.
Asante sana. Dada unaitwa nani?
Naitwa Asha Ramadhani kutoka mkoa wa Kilimanjaro.
Ehe, na wewe niambie umetoka Kilimanjaro mpaka Arusha.
Hey.
Unamwambia nini Mheshimiwa Rais kwa kazi aliyoifanya ya kufufua reli?
Yaani amefanya kazi nzuri, kwanza ametustusha na ametushangaza. Sijawahi kuona reli tangia tuzaliwe. Ndio nimeiona sasa hivi. Yaani Mungu ambariki sana.
Piga kelele kwa Magufuli wako.
Wewe!
Aya, asante. Unaitwa nani dada?
Hapa kwa majina naitwa Neema Ramadhani, natokea wilaya ya Same. Ndio. Tunamshukuru Rais Magufuli. Toka nizaliwe sijawahi kuona treni, lakini kwa sasa hivi hapa na mpango wa kupanda kuna nayo da leo leo.
Wow. Unaitwa nani kiongozi?
Naitwa Mchungaji Loti Martin Molel kutoka Arusha.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba zaidi ya miaka 30, yani treni kwa kweli ilikuwa usafiri mzuri, lakini ikawa haipo tena. Kwa hiyo tulishangaa, lakini sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Mungu ambariki sana, amlinde kwa maono haya.
Okay. Asante sana.
Nasema asante.
Magufuli oye! Mtazamaji nikwambie tu, kama wana Arusha hawatasema, kama wana Kaskazini hawatasema kwa kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, basi Mlima Meru na Mlima Kilimanjaro itazungumza. Mimi ni Beni Mwanantala, bado tuko pamoja mtazamaji.
Mtazamaji, wakati wananchi wakizungumza hayo, Jumuiya ya Afrika Mashariki nayo haipo mbali katika kupongeza hatua hii ya serikali ya Tanzania. Kamugisha Kazaura ni mkurugenzi wa miundombinu katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki, ambaye anasema Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika kuboresha na kufufua sekta ya reli.
Kwa ujumla Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika kuendeleza, kuboresha na kufufua sekta ya reli. Sisi kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tunaratibisha kuendeleza miundombinu Ukiacha miundombinu ya usafiri wa reli, lakini pamoja na barabara, bandari, usafiri wa anga na usafiri wa majini. Kwa upande wa usafiri wa reli, Jumuiya ya Afrika Mashariki iko mbioni katika kuratibisha na kuhakikisha kwamba uwekezaji unaofanyika katika mosi kufufua hii miundombinu ya reli iliyokuwepo katika hizi nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia katika hizi nchi ambazo hivi sasa zinajenga reli ya kisasa kwa kiwango cha standard gauge, ikiwa ni pamoja na Tanzania na Kenya, kwamba hatimaye tutategemea kwamba reli hizi zitakuja kuungana kama ilivyokuwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki awali. Kwa hiyo tunafanya jitihada kuhakikisha kwamba tutaweka mifumo au taratibu tutakaohakikisha kwamba reli hizi zitafanya kazi.
Naam mtazamaji, ama kwa hakika umekifurahia kipindi chetu cha Reli na Matukio ambacho kimejikita zaidi katika kukuletea tukio zima la uzinduzi wa safari za treni ya abiria kutoka Dar es Salaam hadi Arusha, tukio ambalo limefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na kama ambavyo unashuhudia, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli sasa anawaaga viongozi wa mkoa, lakini pia kamati ya ulinzi na usalama kitaifa ambayo imeweza kufika hapa katika stesheni yetu ya Arusha kwa ajili ya mapokezi, na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli yule sasa anaondoka. Naam mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia, zaidi ya shilingi bilioni 14 fedha za Kitanzania zimeweza kukamilisha mradi huu wa ufufuaji wa reli ya kaskazini, na tumeweza kusikia mengi mtazamaji katika hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, zikiwemo ahadi mbalimbali dhidi ya shirika la reli Tanzania TRC. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa wote waliofanikisha kipindi hiki, akiwemo mpiga picha Agustino Bulegea yuko hapo nyuma ya kamera, na ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Mtazamaji, nikushukuru sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote tuliofanikisha, mimi naitwa Beni Mwanantala, asante na bye bye mtazamaji.